Kule Madina kulikuwa Ausi na Khazraji, waligombanishwa sana na Mayahudi wa Bani Quraidha na Banu Nadhir na Banu Kainuqaa. Mungu alipowaunganisha akawaambia, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bini'matihi ikhwana. Hata sisi kwetu hapa tunaweza tukaileta aya hiyo na ikatafsirika kwa uhakika kabisa kama kwamba wako Ausi hapa kwetu na Khazraji, eh? Lakini makhazaraji hao na maausi hao kulikuwa Banu Nadhiri na Banu Quraidha wanawagombanisha. Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake akawaleta pamoja Ausi na Khazraji. Musirudi nyuma mkagombana, zikumbukeni neema za Allah. Kule tulikokuwa tunagombana, hatuzikani, hatuendeani madukani, hatutembeleani, tulikuwa tunaishi kwa wasiwasi mkubwa. Mwenyezi Mungu katurejesha, tumekuwa kitu kimoja. Basi hiyo ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anatokea mtu mwingine huwa hataki kuwaona watu wakiwa pamoja, hawataki kuwaona watu wakizikana, hawataki kuwaona watu wakiswali misikiti mmoja kwa sababu tu ya maslahi yake ya kidunia. Huyo ni sheitani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomfanya asimame. Haiwezekani watu wa taifa moja wasizikane, watu wa taifa moja wasinunuliane, watu wa taifa moja wasiozeshane. Uislamu gani huo? Alafu mtu utasikia anasoma adhana. Unasoma adhana ya nini we mnafiki mkubwa? Una Uislamu gani wewe? Eti mtu anaswali, una kiswali nini wewe? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupelekwa safari ya Isra na Miiraji alifanya kazi ya kuwaleta watu wamtambue Allah. Alifanya kazi ya kuwafahamisha watu wajitambue, walikuwa wapi, walipo wapi, wanakwenda wapi, na wanatakiwa wende na nini wanakokwenda, na nani aliyowaleta hapa, na hapa pana umuhimu gani katika maisha yao ya safari wanayokwenda. Alifanya hivyo Bwana Mtume miaka 10 na miezi 3 kabla ya kupewa amri sasa wa aqimu swala. Hatuwezi kuswali kabla hujanitambua sijakutambua. Hatuwezi kuswali kabla ya kumtambua muumba wetu. Hatuwezi kuswali kabla ya kutambua udugu wa imani zetu za Kiislamu. Tutakuwa tunaingia msikitini tukimwaga maji. Hakuna Uislamu huo. Kwa hivyo kabla ya kupewa ibada ya swala, hisabu moja hilo, Kabla ya kupewa ibada ya funga, hisabu la pili hilo, Kabla ya kupewa ibada ya zaka, hisabu la tatu hilo, Kabla ya kupewa ibada ya hija, hisabu la ngapi hilo? Katika nguzo za Uislamu 5, miaka 10 Bwana Mtume na miezi 3 yuko Maka, anawafundisha watu shahada. Nini maana ya shahada? Nini maana ya Allah? Nini maana ya kuwa wewe Muislamu? Miaka 10 na miezi 3 ndio akaletewa ujumbe sasa, njoo zako mbinguni, nataka nikupe ibada tukufu, lazima ukaichukue mahala patukufu. Sio alikwenda kwa Mungu anakokaa. Umefahamu bwana? Kwa hivyo akaitwa kule ndio kwenda kupewa swala. Basi wallahi maswahaba ambao walipewa swala ilikuwa wakisoma tu bismillahirrahman, hawajamaliza bismillahi, watu wote maswahaba wanalia. Kwa sababu gani? Waliijua dini, walimjua Mungu, walijijua wao. Tatizo letu sisi hatujijui, hatumjui Mungu. Yanakuja haya masanamu ya kidunia haya, sijui sasa hivi yako 20 Tanzania, sijui yako 10 na ngapi.
Umefahamu eh? Haya masanamu, kila watu wana sanamu lao, na kwa sanamu lao wako tayari mtu kumwacha hata babake asimsikilize kwa ajili ya sanamu lake eh? Wa ushiribu fi qulubihimu al-ijla. Mungu anatuambia hivyo, watu wamenyoshelezwa yale mapenzi ya kuabudu ndama. Yako mandama katika Tanzania sijui 20. Basi hayo mandama hayo, mtu yuko tayari akosane na babake kwa ng'ombe wake. Sijui unakubali, sijui unasogea, sijui unaelewa. Umefahamu eh? Si hivyo Uislamu, sio hivyo, sio hivyo.